Kwa majina naitwa Ali Makwiro, mratibu wa Jamii Mpya Tanzania. Msingi swala bandari lina faida kwa Watanzania wa hali ya chini, na ndio maana siku zote Tanzania kama mnafuatilia swala ambalo lina interest kwa wengi na lina maslahi kwa wachache limekuwa likipigiwa kelele. Wewe angalia wanaopinga mkataba bandari sasa hivi. Kuna mtu ambaye mtoto wake anasoma shule ya kata au shule ya umma. Kuna mtu ambaye mtoto wake au yeye akiumwa anaenda kutibiwa hospitali ya serikali. Ni wengi, ni watu ambao wamefanikiwa, wana interest na ile ya bandari, ndio maana wanapinga hii kitu. Lakini uwekezaji wa bandari ni kwa maslahi ya Watanzania walio wengi. Wewe unaambiwa ikifika 2030 mapato yake kwa mwaka atakuwa trilioni 27. Wakati sasa hivi bajeti yetu ni trilioni ngapi? 40 na. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bandari peke yake inaweza kuja kushika maisha ya Watanzania. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo uwekezaji wa bandari tunaunga mkono kwa sababu una maslahi ya Watanzania wa kawaida, kwa sababu hawa ndio wanategemea wakasome kwenye shule za umma, wakatibiwe kwenye hospitali za umma na waendelee kupata huduma. Watumishi wanalipwa mishahara na nini. Kwa hiyo serikali lazima iwekeze rasilimali zetu ili tuzidi kupata kipato cha kuweza kulipa watumishi wa umma. Kimetusukuma kuanzisha Jamii Mpya kwa sababu ya mambo mengi mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais, hasa katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Hilo ndio jambo kubwa, kwa sababu watu wengi wananufaika. Mmeona kwenye elimu zaidi ya Watanzania milioni 45 wananufaika. Maanake milioni 15 ni wanafunzi darasa la kwanza hadi form 6. Hawa wana baba na mama. Kwa hiyo Watanzania milioni 45 wananufaika, wanasoma bure watoto wao. Kwa hiyo afya, ukienda miundombinu, kwa hiyo kila sehemu sasa hivi ni maendeleo, ni maendeleo. La Jamii Mpya Tanzania kumuongezea, maana anao tayari Mheshimiwa Rais wafuasi, lakini kumuongezea wafuasi wapya. Kimsingi wafuasi wanaongezeka kila siku. Na napenda kuchukua nafasi hii kwa sababu leo tumezindua hapa Jamii Mpya mkoa wa Tanga, na Jamii Mpya ipo zaidi ya mikoa 18. Napenda kuchukua nafasi hii kumtakia kheri na nguvu, aendelee kufanya kazi ipasavyo Mheshimiwa Rais, ajue kwamba asikate tamaa kwa watu wanaomtukana, asikate tamaa kwa watu wanaomrudisha nyuma. Wapo watu wanaelewa kazi zake anazofanya, na kimsingi yote wanaofanya tusubiri 2025.
Jina naitwa Mwajuma Selemani Mohamed, ni mratibu wa Jamii Mpya mkoa wa Tanga. Kwamba tunachokisema ni kwamba tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, wakulima, kila mahali Mheshimiwa Rais ametugusa. Kwa hiyo kutokana na hili tukaona kwamba tufanye kongamano la kupongeza, ikiwemo uwekezaji anaotaka kuufanya Mheshimiwa Rais. Sisi kama Jamii Mpya tunaungana naye mkono bega kwa bega, kwa sababu tunaona shida watu wanazozipata pale bandarini, tunaona adha wanazozipata wasafirishaji wa mizigo yao kutoka nje. Kwa hiyo tunaunga mkono uwekezaji unaofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini tunaunga mkono mambo anayoyafanya. Unaambiwa hivi, mwenye macho haambiwi tazama. Na watu wote mnaona sasa hivi kwamba wapinzani wakipanda juu ya jukwaa wanaongelea kitu ambacho ni cha CCM kimeibuliwa na Chama cha Mapinduzi. Hawaongei ya kwao kwa sababu hakuna. Huwezi kuongelea swala la barabara kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huwezi kuongea swala la elimu katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huwezi kuongelea swala la madaraja, watumishi wote wamepanda madaraja kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa mengi aliyoyafanya, kwa walimu kugawa vishikwambi ili waweze kufundishia kwa vizuri, sisi tumeona ni mambo mengi ameyafanya kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba kwanza ametuheshimisha wanawake. Wakati anaingia madarakani, nadhani waandishi wa habari mliona, watu wengi walikuwa hawaamini kwamba kuna mwanamke ambaye anaweza kuongoza nchi. Kila mtu alikuwa haamini, lakini mambo aliyoyafanya, miradi yote ambayo imeachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli ameitekeleza yote, na iliyobaki anaendelea kuitekeleza. Ukipita daraja la Mtowami pale unafanya kuona raha. Hakuwalimu. Jamii Mpya ina mambo mengi ya kufanya. Jamii Mpya inataka kuleta usawa baina ya wanawake ambao wanajiona wao hawawezi, wanajiona kwamba mfumo dume umewakandamiza. Lakini Jamii Mpya tunahitaji kuinua vijana, vijana wawe nguvu kazi, vijana wawe wazalendo. Yaani ili kwanza ufanikiwe kwenye maisha uwe mzalendo na nchi yako wewe mwenyewe, ndipo utafute kazi. Kama sio mzalendo utatukana kwenye vyombo vya habari, utafanyaje kwenye mitandao ya kijamii? Kwa hiyo kwanza kabisa tunawajengea vijana uzalendo, uthubutu Na kujaribu kufanya kwa kila kitu ambacho wanaweza kukifanya ili kujiletea manufaa katika maisha yao yote. Kwa hiyo Jamii Mpya haijikiti tu kwenye kupongeza. Jamii Mpya tuna mambo ambayo tunayafanya, kutoa elimu. Jamii Mpya tunatoa elimu ya kijamii, kuenda kutembelea vituo mbalimbali vya watoto wenye matatizo mbalimbali pamoja na kutoa elimu, lakini kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunaongelea masuala yote, miradi yote ya kimaendeleo ambayo imefanyika chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, chini ya wabunge wote wa Tanga. Nachotaka kusema hapa, nasimama kama mratibu wa mkoa. Kwa hiyo naongelea wilaya zote za Tanga na wilaya zote za Tanga zimefika hapa. Kwa hiyo tunaongelea yanayofanywa Bumbuli, Korogwe na wilaya zote tunaongelea, pamoja na kuhakikisha tunaweka usawa kati ya mtu na mtu, maelewano na amani. Jamii Mpya tunahubiri amani, amani, amani. Wito wangu kwa jamii na wito wangu kwa viongozi. Kwa jamii kwanza, naomba tutulie, tumuelewe kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana mapenzi mema na sisi. Na kama unavyojua mtu anaitwa mama, mama ni mlezi wa familia, mama ni mtu mwenye huruma, kila mtu anajua. Kwa hiyo mama kamwe hawezi kufanya kitu kibaya ambacho kinaweza kuingiza taifa katika kitu chochote kile chenye matatizo. Mama anayoyafanya anaona mbele, anawashauri na wanamshauri mambo mazuri. Kwa hiyo ninachoomba wanajamii wote wamwamini, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kwa wale ambao ni waelewa, viongozi wasomi wenye elimu watumie elimu zao, vyombo vya habari watumie elimu zao kuelewesha watu wa vijijini ambao bado mpaka sasa hawaamini anayoyafanya mama na hawayajui ni yapi, wawaoneshe, kwa sababu ikijengwa shule wanaona hiyo shule tu ni ya serikali, sio ya jamii yetu. Kwa hiyo naomba viongozi wote wakiwemo wa vijiji, wa vitongoji, wa mitaa, kila mtu afanye kama hili tunaolifanya sisi Jamii Mpya. Sisi tumefanya tukio hili, lakini tunatamani kila mtu afanye, apongeze na sio kupongeza, aeleze.